Viva Dr. Samia, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita hapa kwenye ukumbi huu wa CCM kata ya Maganzo. Tuna mambo ya msingi ya kuzungumza na vijana wa Kitanzania hasa wa wilaya hii ya Kishapu katika mkoa wangu wa Shinyanga. CCM oye! Kutokana na mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo nikiwa kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Kishapu na mambo ya msingi mawili nataka niwaeleze. Nasema
Sema mama.
Jambo la kwanza kabisa nilotaka kuwaeleza leo ni amani ya nchi yetu. Amani ni kitu muhimu sana katika taifa letu. Haipaswi kuchezewa na mtu yoyote, kikundi au chama chochote cha siasa. Tumeelewana? Kwa sababu ndio urithi pekee ambao tumerisishwa na wazee wetu Mwalimu Nyerere na mzee wetu Karume. CCM oye! Kwa hiyo hatupasi kuupoteza, lazima tunu hii muhimu tuilinde kwa gharama yoyote ile. Tunaelewana? Na pia tunatakiwa tusimame na Dr. Samia Suluhu sisi kama vijana kumhakikisha tunamuunga mkono kwa jitihada ambazo anazifanya kuhakikisha analinda amani ya taifa letu. CCM oye! Wito wangu kwenu vijana wenzangu, hatutakiwi kusikiliza watu ambao hawaitakii mema taifa letu, watu ambao wanaita kisingizio cha mabadiliko ya kikatiba, katiba ambayo imeshafanyiwa maboresho na kuzaa Tume Huru ya Taifa baada ya ile ya mwanzo ambayo ilijulikana kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Taifa ni letu, kwa hiyo vijana wenzangu tulilinde kwa gharama yoyote ile, sawa? Tumerisishwa na sisi tunatakiwa tulisishe vizazi vijavyo. CCM oye! Tumeelewana? Kesho wenzetu hapa watakuja, tutawasikiliza watakavyokuwa wanazungumza. Wenyewe wanasema tu no reform no election, tusiwasikilize. Tumeelewana? CCM oye! Lakini kitu cha pili cha msingi ni uchaguzi. Kama ambavyo mnajua tunaelekea uchaguzi mkuu, uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito wangu kwa vijana wenzangu, tushiriki katika zoezi la upigaji kura kwa sababu ndio haki yetu ya msingi. Tushiriki katika kuchagua viongozi walio bora ambao watatuletea maendeleo katika taifa letu. CCM oye! Viva vijana, viva! Hatutakiwi kurubuniwa na chama chochote ambayo kinahamasisha kuleta vurugu katika uchaguzi. Wanaturubuni sasa hivi huko, wanataka kususia uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu wa wilaya ya Kishapu, mimi kama mwenyekiti wenu nawaomba sana tushiriki uchaguzi na tusikatishwe tamaa. Lakini kitu kingine ni kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali, aidha udiwani ama ubunge. Lakini pia sisi kama vijana ambao watajitokeza kugombea nafasi zozote ile, aidha udiwani au bunge, sisi kama vijana tuwaunge mkono, tusiwatupe. CCM oye! Wangapi wanasema tutawaunga vijana mkono watakaochukua nafasi za kugombea? Tunyoshe mikono niwaone. Cha mwisho kabisa ni watake tuendelee kumwamini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo analeta katika taifa letu.
Amina.
Kwa kiukweli anafanya kazi kubwa, anapambana na amefanya mambo makubwa sana. Hata katika kata zetu tunaona mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo tumwamini na Oktoba 2025 kura zote kwa Dr. Samia. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Viva Dr. Samia, viva!
Viva!
Jina naitwa Musa Abeli Mayala, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Mwataga. Tulikuwa tumealikwa na mwenyekiti ndugu Jenifa Juma Nangi wa wilaya yetu ya Umoja wa Vijana Kishapu, lakini swala zima ambalo ameweza kulizungumzia, ametuasa sana vijana tuilinde amani. Tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali kuu kwa maana ya rais, ubunge na udiwani, lakini pia amezungumzia swala la amani kwa mapana sana. Sisi kama vijana tumeyapokea na tutaenda kuyafanyia kazi, na hatutakubali kuiona nchi hii inaingia katika vita na inaingia katika ushawishi.
Tunajua kuna ndugu zetu ambao wanasema no reform, no election, lakini tuko tayari kupingana nao kwa hoja. Sisi kama vijana tutaenda kuwashawishi watu na kuwaelekeza nini ambacho kinatakiwa kufanywa ili kusudi kutengeneza amani zaidi. Tutaenda kuisimamia amani ya nchi hii kwa maslahi mazima ya nchi. Najua vijana, kijana kwa maana asilimia kubwa ukisemea amani, vijana ndo wanaweza wakashika nguvu ya kuilinda amani kuliko hata mtu mwingine. Na vijana ndo wanaweza wakaleta vurugu kwenye nchi. Lakini sasa sisi kama vijana tunatakiwa tukatengeneze ushawishi kwa vijana wenzetu walioko mitaani, tukazungumze nao vizuri kuhakikisha hawajiingizi kwenye 18 za hawa jamaa ambao wanasema no election, no reform. Kwa hiyo tutaenda kusimamia, tutaenda kuwashawishi ili kusudi kutengeneza amani, nchi hii isiingie katika madhara makubwa. Kwa vijana, nadhani hili tumeshawahi kukutana kwenye vikao mbalimbali, lakini kuna baadhi ya vijana ambao kweli wameshaonesha nia kwamba wanaenda kuvuta fomu na kuingia kwenye mchakato mzima wa kugombea hizo nafasi kwa maana ya ubunge na udiwani. Kwa hiyo kuhusiana na vijana, kwa mfano kama wilaya ya Kishapu kuna wagombea wengi sana ambao wataenda kujitokeza, ambao baadhi yao watatokea kwenye jumuiya hii ya vijana na wengine watatokea huko tunakoishi.
Kwa jina naitwa Jamali na Mangaya, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kishapu. Moja, nimpongeze mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kishapu kwa kauli yake thabiti na sahihi inayolenga kuhamasisha vijana na kuelekeza wapi tunakoelekea katika swala la msingi la amani ya nchi yetu, kwa sababu swala la amani ya nchi yetu si swala la kuchezea, na sisi kama watendaji tumelisikia, tumelipokea, tutalifanyia kazi. Tuna jukumu hilo la kulinda amani ya nchi hii, kwa sababu amani ya nchi hii inatutegemea sana sisi vijana, kwa sababu tunatakiwa tufanye juhudi za dhati. Kama tulilisi amani, ni lazima tuendeleze amani ili na sisi siku tutakapoacha madaraka haya tuachie, tutakapopita huu umri wa ujana, tuachie vijana watakaotufuata badala yetu katika swala la kulinda amani na utulivu, umoja na mshikamano. Lakini pia tunalo jukumu la dhati sisi katika kutekeleza maagizo ya mwenyekiti, kuwashawishi vijana wenzetu wajiepushe kabisa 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 na vikundi au vyama au watu wenye nia mbaya na taifa letu, wanaungana na mabepari au watu wengine nje katika swala la kutuhamasisha vibaya. Tunahakikisha kwamba amani ya nchi inakuwepo, kwa sababu amani ndio urithi wa msingi kabisa tulioachiwa na waasisi wa taifa letu. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama vijana ni kuhakikisha tunamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katika jukumu la dhati la kulinda katiba yetu, kwa sababu katiba yetu inatuelekeza swala la kusimamia amani. Kama unavyojua, ajenda ya Chama cha Mapinduzi, moja ni amani, mbili mshikamano, tatu umoja. Kwa hiyo sisi tuko hapa kutekeleza haya maagizo kwa kuhakikisha amani, umoja, upendo na mshikamano vinaendelea kwenye taifa letu. Na niwaase tena, niendelee kuwaasa vijana wenzangu kwamba tusikubali wala tusithubutu kushawishiwa au kushawishika na kikundi, chama ama mtu yoyote yule kwa wazifa wake, kwa fedha zake au kwa namna yoyote ile katika maeneo yetu kuingia katika kuangamiza taifa letu, kwani Tanzania ndio eneo pekee lililobaki ambalo lina amani, lina umoja na lina mshikamano. Mataifa yote yaliyotuzunguka yana matatizo, yana migogoro ya kisiasa, yana migogoro ya kidini, yana migogoro ya kikabila, lakini sisi pekee ndio tuliobaki na ndio kimbilio. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa Tanzania, kwa vijana wa Kishapu, kwa vijana wa mkoa wetu wa Shinyanga, kulinda amani, kulinda umoja, kumsaidia mama katika kudumisha umoja, mshikamano, upendo uliopo. Mila ya Watanzania na desturi zetu ni sisi kushirikiana, kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja. Tunakuwa pamoja kwenye matatizo yetu, tunakuwa pamoja kwenye sherehe zetu, tunakuwa pamoja kwenye furaha zetu. Wito wangu vijana, taifa hili linatutegemea sana sisi. Bila sisi hakuna taifa. Bila sisi vijana hakuna taifa. Taifa hili ni letu. Tukiamua kulibomoa, sisi ndio tutawajibika kupata hasara. Wajibu wetu ni kulilinda hili taifa liendelee. Wanaotuzunguka wanatuonea wivu, wanatuonea wivu na wanatupenda hichi kitu, lakini kwao kimeshindikana. Lazima tulilinde, lazima tuilinde amani. Niwaombe sana, wito wangu wa mwisho kwa vijana, tujitokeze Kwenye kushiriki uchaguzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu inazungumza wazi kabisa, kila baada ya miaka 5 taifa hili litaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi vijana 70% ya Watanzania tujitokeze kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi sahihi watakaoendeleza amani, umoja na mshikamano, lakini pia watakaotuletea maendeleo. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Kimsingi sana swala linalozungumziwa sana ni amani, amani na mshikamano. Mimi ni mwanachama wa CCM. Napenda kuwa mwana CCM na pia ni chama changu, na nawamuombea kula Mama Samia na waongozi wote walioko katika Chama cha Mapinduzi, tunaomba kula zenu.
Malula TV, we believe in change.